Maisha yangu. Nilipotoka TFGM mwaka 2014, niliporudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na masomo, nilipoenda wiki moja shuleni, baada ya hiyo wiki moja wazazi wangu walikuwa wamepanga kunikeketa mimi, na baada ya hapo walikuwa wameandaa vijana kwa ajili ya kunikamata mimi kunipeleka kwenye tohara. Basi na mimi nilikuwa sijui, na ilipofika Ijumamosi asubuhi baada ya hiyo wiki moja kwenda shule, niliweza kukamatwa kwa nguvu na walikuwa ni vijana wengi sana na kunipeleka katika ukeketaji huo. Na baada ya kufanyiwa hivyo, wazazi waliweza kukimbia nyumbani na hakuna hata mmoja aliyekuwa amebaki nyumbani. Basi lakini kupitia hayo yote walionifanyia, niliamua kujikubali mimi mwenyewe kama jinsi nilivyo, kukubaliana na hali yenyewe iliyokuwa imetokea, na sikutaka kukata tamaa. Nilichokisema ni kwamba nitafanya juu chini na sitakata tamaa, bali nitasimama tena na kutetea wale wasichana ambao wanakumbana na changamoto kama zangu na ambao wanaendelea kufanyia ukatili kama huo, ili niweze kuwasaidia, maana wanahitaji msaada wangu. Hicho ndicho ambacho nilikipanga na naamini nitakitimiza.
Asante sana Selina, makofi kwa Selina.
Kazi ya ung'ariba ni hatari sana, na hapa nilipo niliamua kuchukua uamuzi kwa sababu ya elimu hii, kwa sababu tunapoteza watoto wengi. Unapompeleka mtoto mahali husika pa ukeketaji, huyu mtoto wa kike anapokeketwa huvuja damu nyingi. Anapovuja damu huwa wengine huwa wanakufa. Anapokufa uelewe kwamba yule mtoto hatazikwa. Ni mila na desturi kwamba akizikwa inaonekana kwamba ni nuksi kwao, atamaliza huo ukoo. Basi huyo mtoto anaenda kutupwa porini na analiwa na fisi. Nilipenda sana elimu ya Dada Robi kuamua kurudisha vifaa vyangu kwa Dada Robi, kituo cha matumaini, na mpaka sasa hivi tupo pamoja, tunaelimisha, tuna ngoma ya asili ya Kikurya. Nadhani kuna Wakurya humu wanajua vitungu na zeze wanacheza, ndio tunayoelimishia vijijini. Sasa basi, hapa nilipo na mimi pia nimekuwa mwanaharakati kupinga ukeketaji, na tupo mangariba sita ambao tumeamua kurudisha vyombo vyetu vya ukeketaji kwa Dada Rhobi Samwelly. Na mpaka sasa hivi nawashauri wazazi wenzangu, mwacheni kulazimisha mtoto wa kike kukeketwa, somesheni mtoto wa kike atimize ndoto yake. Asante.
Nashukuru. Kama mlivyokwisha tambulishwa, mimi ni mrakibu mwandamizi wa polisi ninayeshughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia na watoto katika Jeshi la Polisi Tanzania. Kama mnavyofahamu kwamba miongoni mwa majukumu ya Jeshi la Polisi ni kulinda raia na mali zao. Sasa katika kulinda raia na mali zao ni lazima tuhakikishe kila mtu anapata usalama na asitendewe vitendo viovu, aweze kuishi kwa amani na kwa kuchagua anapenda kuishi maisha yepi na kuchagua pia hatima yake awe nayo. Jeshi la Polisi mwaka 2008 liliamua kuanzisha dawati la jinsia na watoto ndani ya Jeshi la Polisi, lakini hii ilikuwa ni kutokana na msukumo kwamba vitendo hivi vilikuwa vikifanyika, lakini hakuna sehemu maalum ya kuyasikilizia masuala hayo, na watu wengi walikuwa wakifanyiwa vitendo, basi walikuwa wakiona haya pia kwenda kuripoti katika vituo vya polisi, kwa sababu atajieleza vipi, anaona kama sio kitu sahihi cha kukiweka wazi. Kwa hiyo ilionekana haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo tulifanya hivyo kwa majaribio kwamba tulianza na vituo vichache mkoa wa Dar es Salaam, lakini baada ya kuona mafanikio, basi nchi nzima Inspekta Jenerali aliridhia kuanzishwa madawati katika vituo vyote vya polisi vya daraja A, B na C. Nikimaanisha hayo madaraja kwamba ukubwa wa kituo na idadi ya watu waliopo na ukubwa wa mji huwa kuna gredi za madaraja ya polisi. Kwa hiyo vituo vyote ambavyo vinakuwa na afisa ambaye ni kiongozi, basi kina dawati la jinsia na watoto. Na sasa tuna madawati 420 nchi nzima yanayofanya kazi. Japokuwa unaweza ukafika kwenye ofisi ya dawati Usikute jengo maalum au unaweza usione kwamba kuna chumba maalum, lakini huduma inatolewa na maafisa waliopata mafunzo wako pale. Mbali na kuanzisha madawati, tumetoa elimu kwa maafisa wa polisi na tumeweka maafisa maalum wa kushughulikia masuala hayo. Sio kila ofisa wa polisi anaweza akashughulikia, lakini pia tumewaelekeza au tumewafundisha viongozi mbalimbali ambao wanasimamia madawati hayo ili waweze kuyasimamia kwa ufanisi na tuweze kupata mafanikio. Kama mnavyofahamu kwamba swala la ukeketaji ni kosa la jinai. Kwa hiyo jeshi la polisi tunashirikiana na wadau katika kufanya kazi hii, lakini kikubwa zaidi sisi kazi yetu ni kutafuta taarifa. Tunatafuta taarifa za matukio ya ukeketaji hasa katika ile miaka ambayo huwa ni ya ukeketaji. Kama wenzetu wa Mara tunajua ni mikoa inayogawanyika kwa mbili. Kwa mfano mwaka huu ni mwaka wa ukeketaji, sisi tumeanza mikakati mapema kwa sababu huwezi kusubiri swala linakaribia kutokea ndio uweze kuchukua hatua. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuzuia, lakini pia kuchukua hatua pale ambapo swala hilo linakuwa limetokea.
Asante sana. Na kwa sasa hivi.
Vijana wakihusishwa na wakiweza kujiona wao wako ni center ya mabadiliko ya jambo ambalo tunajaribu kulitatua, wana nafasi kubwa sana ya kuchochea mabadiliko endelevu. Na niseme tu kwa mfano mzuri na tujichallenge wenyewe, nafikiri pia ingekuwa vizuri hapa hata tunapozungumza leo kuonesha pia ujumuishi, tungepata vijana wa kiume hapa wazungumze wao wanajiona wana nafasi gani, kwa sababu mimi nafikiri ni watu muhimu sana kwenye kuhakikisha kwamba kampeni hizi zinakuwa na uendelevu. Na nitatoa mfano masuala kama ya ukeketaji, ndoa za utotoni, niseme tu zile mila potofu ambazo tunajaribu kuzibadilisha yamejikita sana kwenye mila na desturi zetu ambazo mara nyingi sana zinapasishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine kupitia malezi, socialization, namna ambavyo tunakuzwa na kuelezwa kwamba hii ni kawaida. Kwa hiyo utakuta hata katika maeneo ambayo tunayazungumza, tunazungumza kuhusu kwa mfano mkoa wa Mara, ambao pia hata ukiangalia kwa uhalisia labda tungekuwa hata tunatakiwa kuzungumza pia sana kuhusiana na mkoa kama Manyara vile vile, kwa sababu ni mkoa ambao kitakwimu ndo unaongoza takriban asilimia 58, na Mara nafikiri ni ya 4 kama sikosei, na asilimia 32. Lakini nachojaribu kusema ni kwamba ukiangalia katika maeneo ambayo matendo haya yanatendeka, tamaduni zinatolewa kutoka kizazi kimoja kwenda kingine kupitia malezi. Kwa hiyo kama hatutaweza kuhakikisha vijana wa kike na wa kiume wakiwa wadogo wanaweza kuelewa tamaduni chanya na mila chanya ambazo zinaweza kuendeleza jamii zetu, basi tutakuwa tuna, kama alivyokuwa anasema afande hapa, tunajaribu kudeal na matokeo, kwa sababu ukija kukutana na baba mtu mzima inawezekana kweli ukambadilisha, lakini kwa wakati huo anakuwa amesha kaa kwenye jamii, ameloea, amezoea namna ambavyo hiyo jamii ipo, wakati kumbe tungeanza na Joseph na Selina wakati wako shule au wakati wako sekondari, tuna nafasi kubwa zaidi ya kuhakikisha yale mabadiliko yanakuwa endelevu, kwa sababu umewapata wakiwa wadogo. Kwa hiyo wanaweza kuelewa jamii yao, wao wanataka iwe ni jamii ya namna gani. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba nafikiri vijana, na mwaka jana kwa mfano tulikuwa tunafanya maadhimisho Tarime kwa kushirikiana na Dada Robi na kituo cha Masanga, Plan, Sisema. Vijana tayari wapo. Yaani tusizungumze pia kama hawapo tunataka kuwaweka. Wapo katika movement ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa na tamaduni chanya ambazo zinaweza kuendeleza jamii yetu. Lakini namna ya kuwashirikisha, nafikiri pia lazima tutafute njia bunifu, kwa sababu Tukitumia njia zile za kawaida ambazo saa nyingine zinafanya haya masuala kama yaonekane magumu, vijana hawatajiona kama ni sehemu ya hizi kampeni. Kwa matumizi kwa mfano kama ya mitandao ya kijamii kuwapata vijana wengi huko walipo ni muhimu, lakini vile vile kutambua sio vijana wote wako kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunawezaje kuwafikia kule walipo? Pia kwa kuzingatia, kwa kuangalia takwimu, tunasema takriban 13% ya matukio haya yanayotokea yanatokea kijijini. Kwa hiyo vijana wanaoishi vijijini wanawezaje kuwa mstari wa mbele? Kwa hiyo mimi nafikiri ni kwa kuhakikisha kwamba hizi kampeni zinafika kwao na wao wanajiona kwamba ni sehemu ya kuleta mabadiliko ambayo tunayahitaji. Na niseme tu, tukiwa tunazungumza grassroots, na sijui niseme Kiswahili kizuri, Wakenya wanapenda kusema mashinani, lakini sidhani kama ni Kiswahili sahihi. Watu wanaoishi vijijini niseme, na saa nyingine pia tukiwa tunawazungumza na namna ambavyo tunasema tunataka kuwashirikisha, si mara zote tunatakiwa kuwafikiria kama ni watu wadogo, yani they are not small, na si mara zote wako informal au kwamba hawajui wanachotakiwa kukifanya. Watu wengi wanaokaa mashinani, nitatumia lugha ya majirani zetu, hawa kwanza ndio wataalamu wa haya masuala, wanayafahamu masuala haya vizuri sana. Wao wanajua kwa nini mbinu tunazotumia saa nyingine zinashindwa kufikia matokeo, wanajua. Kwa hiyo nafikiri kwa vijana ni muhimu pia kuwaangalia wao kama wataalamu wa jamii yao, wanaijua jamii yao vizuri. Kama tutawashirikisha kwa kutaka kufahamu kwa nini hiki kitu kinaendelea, na nyie kama vijana mnafikiri ni nini kinaweza kufanyika ili sustainably tuweze kuleta mabadiliko, nafikiri tunaweza tukawa na nafasi kubwa zaidi ya kuleta mabadiliko. Na kwenye uhusiano wa ukeketaji na ndoa za utotoni, nafikiri imeshazungumzwa sana hapa pia, kwa sababu mara nyingi binti anapokeketwa inaonekana kama ni ishara kwamba pia yuko tayari kuingia kwenye ndoa, na tunafahamu ndoa za utotoni kwa sasa hivi kwa asilimia ambazo zipo tunasema 36%, mabinti wengi unakuta katika maeneo ambayo ukeketaji unafanyika wanakuwa pia wahanga wa ndoa za utotoni, kwa sababu wanapotoka kwenye ukeketaji wengi wanaonekana pia wako tayari kuozwa, na anapoozwa katika umri mdogo, manake tena anakuwa kwenye hatari ya kupata mimba akiwa mdogo. Kwa hiyo ni ile mzunguko wa athari ambao nafikiri tukiweza kuukata sehemu moja unaweza ukawa na ripple effect kwenye haya masuala mengine yote ambayo tunajaribu kuya address. Labda nizungumze tu kitu kingine cha mwisho. Tukizungumza ukeketaji, na hii nazungumza na vijana pia ambao tupo humu ndani, lazima pia tuelewe ukeketaji unafanyika kama dalili ya kuonyesha nguvu iliyopo kwa jinsi moja kwenda kwa jinsi nyingine. It's a power relations issue. Tukisema tunataka kucontrol sexuality ya msichana, lazima tujiulize nani ana nguvu ili aseme mimi nina nguvu ya kucontrol wewe, kwamba wewe hauna nguvu au hauna amri na mwili wako. Naweza nikakuamulia kwamba kwa sababu wewe ni binti, ili kupunguza uwezo wako wewe labda si wa kuwa na mahusiano na watu wengi, tutakufanyia hiki kitendo. Tukitaka kuzungumza ukeketaji kwa uhalisia na kuleta matokeo makubwa, lazima pia tuzungumze mahusiano ya kinguvu, kwamba mwanaume na mwanamke mahusiano yao yakoje. Mtoto wa kike na wa kiume wanapolelewa, wanalelewa kujiona kama nani kwenye jamii, kwa sababu kama wanajiona kwa utofauti kwamba mimi ni mtoto wa kiume na wewe ni mtoto wa kike, mimi nina nguvu ya kuamua kwako. Huu mzunguko inawezekana tukawa tunarudi kila siku tunakaa hapa tunazungumza, kwa sababu hatuzungumzi kiini. Mfumo dume lazima tu challenge, we have to unpack it. Na mimi naona ndo chanzo cha ukeketaji, na watoto wa kike na wa kiume, vijana wa kike na wa kiume wana nafasi kubwa sana ya kuchangia kwenye kuleta mabadiliko ya kudumu.